Msafiri mwenzangu katika safari ya kwenda mbinguni, na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ninakukaribisha kusikia maneno ya Mungu. Kwa majina ninaitwa Luka Mfabure ambaye inatumika chini ya uongozi ya Baba Askofu Jacobo Muisa Bisimwa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku njema ambayo tumepewa na Bwana, lazima tufurahie na kuishangilia. Sema amena mahali ulipo, mtu wa Mungu. Ni mwezi wa kwanza, mwezi wa shukurani mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwezi huyu ni heri tuende kumletea Bwana shukurani kwa yote ambayo amekwenda kutenda kwenye maisha yetu. Najua ninaongea na mpendwa ambaye amepitia kipindi kigumu mwaka uliopita, na Bwana katika magumu yote hiyo, katika kipindi hicho kigumu, katika dhiki na tabu hiyo, Bwana hakwenda kuachilia, akakwenda kukuchagua kati ya waliokuwa wazuri, waliokuwa bora, waliokuwa wameaminiwa. Bwana akakukumbuka na kukuvusha, kukufikisha mwezi wa kwanza. Mwambie Bwana, ninakushukuru. Sema asante, mtu wa Mungu. Shukurani ni tendo la imani. Anayeshukuru huwa anapata na fursa tena ya kupewa cha ziada. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, ninajua kuna mahali Bwana amekutoa, na sio peke yako, bali na mimi ambaye unanifuatilia kwa muda huu. Na leo tutakwenda kuongelea katika kitabu kile cha Kutoka. Kwa sababu ya nini? Kuna mahali Bwana ametutoa, sio mwaka tu uliopita, lakini toka umezaliwa. Mtu wa Mungu, mahali ulipo, naomba ufungue Biblia yako, some katika kitabu kile cha Kutoka 14 anza 3 hadi 13. Utakuwa ukisalia hapo hapo, utakwenda kusoma hapo hapo kwenye Kutoka 15 1 hadi 21. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuelewane vizuri hapa kwenye andiko, kwa sababu napenda tukomboe muda. Nitasoma vipengele vitatu vitatu. Nitasoma 10, 13 na nitaruka tena, nitasoma kwa 15, nitasoma mistari mitatu, 19 hadi 21 ili komboe wakati. Lakini ninaomba kwa kuelewa kwa zaidi, ili ujue mahali tunapotoka na wapi tunapoelekea. Somo hili lisingelibaki kama fumbo, lakini upate kulielewa. Jina la Bwana libarikiwe na lipate kusaidia. Some katika jina la Bwana Yesu Kristo. Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao na tazama, wa Misri walikuwa wakipiga mwendo wakiwafuatilia, na wana wa Israeli wakaogopa sana na kuanza kumulilia Bwana. Nao wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hakuna makaburi yoyote huko Misri ndiyo sababu umetuleta hapa ili tufe nyikani? Ni nini hiki ambacho umetutendea kwa kutuongoza kutoka Misri? Je, hili silo neno tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, kwa maana ni afadhali kwetu tuwatumikie wa Misri kuliko kufa nyikani. 13 na kumaliza nasema hivi: kisha Musa akawaambia watu, msiogope, simameni imara, muone wokovu wa Bwana atakaowafanyia ninyi leo, kwa maana Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena kamwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pendwa, wale wa Misri ambao uliwaona mwaka jana, leo hautawaona tena. Waadui ambao uliwaona mwaka jana, leo hautawaona tena. Kilio ulichopitia mwaka jana, leo hautakiona tena. Tabu, shida na dhiki uliyopitia mwaka jana, Bwana amesema nikwambie, yatosha, yatosha, yatosha. Hautakiona tena, hautakisikia tena. Lakini atakapokutendea, kumbuka kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, muinue Bwana, umsifu Bwana, umtukuze Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, ziko shida ambazo umezipitia mwaka uliopita. Kuna mahali adui zako walikufuatia hata shimoni, kuna mahali walikufuata hata kazini kwako, kuna mahali walikufuata hapa nyumbani kwako, kuna mahali walikufuata hata barabarani, lakini Bwana hakukuachilia. Bwana alizidi kuwa pamoja nao, Bwana alizidi kupigania, Bwana alizidi kukushindia, Bwana alikuokoa na akakufanya kuwa imara, na leo wewe ni mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wangapi wamepita? Ni wangapi wamefariki? Ni wangapi ni wagonjwa mpaka sasa? Lakini wewe ni mzima. Mwambie Bwana, ninakushukuru, yatosha. Mpendwa, shukurani tendo ya imani. Unapomshukuru Mungu, jua wewe unapata tena nafasi, unapata tena na fursa ya kuomba tena, na unapata na fursa ya kujibiwa. Ni kwa sababu umeshukuru. Ni kama wewe binadamu unanifuatilia leo, unapopea mtu kitu, inawezekana amekuomba ama kukuomba, na yule mtu asipopiga asante, sijui unajisikia moyoni mwako je? Asipokushukuru, sijui unajisikiaje? Kadri na gisi wewe unajisikia, kadri na gisi unamchukulia binadamu yule, ndio hivyo hivyo Mungu naye anayekuchukulia wewe ambaye Bwana amekutendea, lakini unashindwa kumshukuru. Leo natamani nikwambie tu, mshukuru Bwana. Tenga muda wa kumshukuru Bwana. Tulikuwa nasoma hapa karibuni ambapo tumekuwa na kumshukuru Bwana kwa sadaka zetu za shukurani. Tulikuwa na kumshukuru Bwana kwa kumtimizia nadhiri na agano ambayo tumetia na yeye. Kama umefanya shukurani zile, leo kumekuja ingine somo.
ambayo inaendana na shukurani wa wimbo, kwa sababu unapomshukuru Mungu kwa wimbo, unapomtukuza Mungu kwa wimbo, unapomsifu Mungu kwa wimbo, Mungu anajibu, Mungu anakukumbuka. Kumbuka Biblia inasema Mungu hukaa katika sifa, Mungu ula sifa. Natamani nikwambie, mulishe Bwana, mshibishe Bwana kwa sifa. Jina la Bwana barikiwe. Salia hapo hapo katika kitabu cha Kutoka, kwa sababu ninajua kuna mahali wamekutoa, kuna mahali Bwana amenitoa. Tusalie hapo hapo. Soma sasa pale pale tena Kutoka 15, anza kwa mstari wa kwanza hadi 21. Lakini mimi nimekwambia nitasoma vipengele vitatu, nitasoma mimi 19, 21. Some katika jina la Bwana Yesu Kristo. Farasi wa Farao pamoja na magari yake ya vita na askari wake wapanda farasi walipoingia baharini, ndipo Bwana alipoyarudisha maji ya bahari juu yao, huku wana wa Israeli wakitembea juu ya nchi kavu katikati ya bahari. Naye Miriamu nabii dada ya Aroni akachukua tari mkononi mwake, na wanawake wote wakaanza kutoka pamoja naye wakiwa na matari na kucheza dansi. Jina la Bwana libarikiwe. Na hisi nikwambia, anza kumchezea Bwana dansi ile ambayo ijuae, lakini cheza kwa utukufu wa Bwana, usipitishi kiasi, mtu wa Mungu. Sema amena. Tunamaliza kwa kusoma 21 ambayo inasema hivi: naye Miriamu akawa akiwaitikia wanaume, mwimbieni Bwana kwa maana ametukuzwa sana. Farasi na mpanda farasi wake wametupwa baharini. Mpendwa, najua mahali ulipo, mwambie Bwana ametukuka. Farasi na mpanda farasi wameanguka baharini, wameteketea, nasi tumevuka kama wana mfalme. Imba kadri na jinsi upendavyo, msifu Bwana, mtukuze Bwana. Kumbuka Paulo na Sila walipokuwa gerezani, pendwa, walimwimbia Bwana wimbo wa sifa na kumtukuza. Walimwabudu Bwana, walimshukuru Bwana, wakamwomba Bwana. Tetemeko ya ardhi ilionekana, milango ya gereza ikafunguka, minyororo ikatoka, mikatari kwenye miguu, na wakatembea kama wana mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, leo nasikia nikwambie, tenga muda na familia yako. Ninajua ninaongea na mtu ambaye ana familia, inawezekana huna familia, lakini tenga muda leo na kuanza kumwabudu Bwana, ukimtukuza na kumshukuru kwa makuu na maajabu ambayo amekutendea, kwa makuu na maajabu ambayo amekufanyia. Amekuvusha na vingi, amekuponya na magonjwa, amekulinda na adui, akakukumbuka tena na kufikisha siku ya leo. Unayo sababu kumwambia Bwana asante. Umwambie Bwana, hata kama ningelipewa majani yote ya dunia hii na kuifanya kuwa kama makaratasi, hata kama ningelipewa mito yote ya ulimwengu huyu na kuifanya kuwa kama wino, Mungu wangu, mwambie isingelitosha kuandika ukuu wako, lakini neno moja tu tunasema Bwana, nasema asante. Ninajua kuna mahali umefika mpendwa, ukaona umefika mwisho wa fikira zako, ukaona umefika mwisho wa uwezo wako, ukaona huwezi. Kumbuka andiko letu kadri na giza linasema, wana wa Israeli walipofika mbele ya bahari ya Shamu, waliona wamefika mwisho wa maisha, wakafika kufikiria hata kurudi tena Misri. Wakakumbuka mateso ya Misri, wakasema ni heri waende waishi katika mateso. Ni kwa sababu wamefika wakaona hawawezi tena, hawawezi wakavuka. Waliangalia kushoto wakaona milima, kuume wakaona milima, mbele bahari ya Shamu, nyuma wakaona maadui ambao ni wana wa Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Musa akawaambia wana wa Israeli, kaeni kimya, kaeni kimya, kuna jambo ambayo Bwana anataka kutenda ili mpate kumtukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema Bwana alikwenda kupasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka, na walipovuka maadui walipokwenda kuwafata, Mungu alirudisha tena bahari ya Shamu akaifunika maadui wote, wapanda farasi na mafarasi, vile vifaa vya vita vyote vikamezwa. Na walipokwenda kuvuka wakafika ngambo. Biblia yangu inasema eti Miriamu dada yake ya Aroni na wana wa Israeli wote walikwenda kukamata tai. Inawezekana walikamata hata na mangoma, wakakwenda kumshukuru Mungu, wakamwimbia Mungu wimbo la shukrani, wakamtukuza, wakamwabudu. Ndio sawasawa na wewe. Kuna wakati ambapo ulifika kwenye shida, ukaangalia nyuma ukaona maadui, ukaangalia kushoto, ukaangalia kuume, ukaona kama vile uko katikati ya milima, ukaangalia mbele ukaona bahari ya Shamu, na ukaona pasina nafasi ya kupenya, sina nafasi ya kutokea, ukamulilia Bwana. Bwana akatenda kitu kwenye maisha yako. Bwana akafungua bahari ya Shamu, Ukavuka kama mwana mfalme, na adui zako walipokufuatilia, watesi wako na wabaya walipokufuatilia, mpendwa, Bwana alirudisha bahari akawafunika wote. Mpendwa, usingelikaa kimya, tenga muda, chukua muda, anza kumshukuru Bwana. Unaweza ukamshukuru hata kwa wimbo wa kusifu, unaweza ukamshukuru kwa wimbo wa shukurani, unaweza kumshukuru Bwana ukianza kumwabudu Bwana. Usingelikaa kimya, lakini unaweza ukaendelea kwenye uwepo wa Mungu ukianza kumshukuru Bwana kwa wimbo. Mshukuru Bwana, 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 kama vile wana wa Israeli walipokwenda kumwimbia Bwana wimbo wa shukurani ambao ulikuwa ni wimbo ambao ulikuwa kumpendeza Bwana.